E bana, moja stori kubwa ambayo this time ina pop na kutrending kinoma noma kutokea hapa Afrika Mashariki na ni kutokea pale kipande cha kodi ya +254 nikimaanisha Mombasa nchini Kenya. Stori ambayo inamhusisha mke halali wa msanii Alikiba ambaye ni king wa muziki wa Bongo Flava kutokea hapa nchini Tanzania, hitmaker wa ngoma ya Utu, ngoma ambayo this time ina pop na kutrend kinoma noma kupitia digital platform mbalimbali, lakini pia hitmaker wa albamu ya Only One King yenye tracklist 16. Hapa namzungumzia Bi Amina Rakeshi all the way kutokea pale Mombasa nchini Kenya. Kuanzia siku ya jana kuamkia leo kumekuwa na stori kubwa pale Mombasa nchini Kenya kupitia blogs na magazeti mbalimbali ya pale nchini Kenya na vyombo vya habari vingine vikizungumzia stori ambayo inamhusisha mke wa msanii Alikiba Bi Amina Rakeshi kupeleka mashtaka yake kwenye mahakama ya kadhi ya pale Mombasa nchini Kenya akidai talaka yake. So hizo ndo stori ambazo for this time zina pop na kutrend kinoma noma kwa hapa Afrika Mashariki na barani Afrika kwa ujumla, watu wakishangazwa kitu ambacho this time kimehappen kwenye ndoa ya msanii Alikiba. Of course kumekuwa na mahusiano mengi ya wasanii na mastaa mbalimbali kutokea hapa Afrika Mashariki ambayo yamekuwa hayadumu kwa kipindi cha muda mrefu. Lakini kuhusu ndoa ya mtu mzima official Alikiba tangu afunge mnamo mwaka 2018 mpaka this time watu walihisi kabisa ndoa hiyo huenda ikadumu kwa kipindi cha muda mrefu. Lakini pia kumekuwa na migogoro ya hapa na pale katika mahusiano yao, na mara kadha wa kadha zimekuwa zikiibuka stori ambazo zinadai ya kwamba huenda wawili hao wakawa wameshaachana, na mwisho wa siku tumekuwa tukiwaona pamoja na watu kihisia kwamba huenda tofauti zilizokuwepo hapo before zikawa tayari wameshakaa chini na kuweza kuzisolve. Lakini za chini ya carpet inaaminika kwamba huenda wawili hao walikuwa na ugomvi wao kipindi cha muda mrefu, isipokuwa tu walikuwa wameweka private wakidai ya kwamba hakuna mtu ambaye walihitaji maybe aweze kufahamu kitu ambacho kilikuwa kikiendelea katika ndoa yao. Mpaka siku ya jana kuamkia leo, kupitia vyombo vya habari ndo zimeibuka hizo story za kidai ya kwamba mke wa Alikiba ameenda mahakamani na kumtaka Alikiba aweze kumpatia talaka yake. Na miongoni mwa vitu ambavyo mke wa Alikiba ameviorodhesha katika mashtaka yake ni pamoja na Alikiba kutokujali kama baba wa familia, akidai ya kwamba kipindi ambapo alikuwa kwenye uzazi, hapa ni kipindi ambapo alikuwa na ujauzito wa mtoto wake maarufu kama Kamran Kiba, anadai ya kwamba Alikiba hakurespondi kama baba ipasavyo. So kutokana na malalamiko hayo, mahakama inamdai Alikiba amlipe kiasi cha shilingi milioni 4 za Kitanzania kama sehemu ya matumizi ya kuwalea watoto wake wawili ambaye ni Kian Kiba pamoja na Kamran Kiba. Lakini pia Amina aliendelea kuorodhesha baadhi ya vitu vingine ambavyo ni pamoja na usaliti. Anamtuhumu Alikiba kwamba amekuwa ni mtu ambaye anamsaliti katika mahusiano yake, ikimaanisha kwamba Alikiba amekuwa na stori za kutoka na wanawake kadha wa kadha hapa barani Afrika, kitu ambacho kimepelekea mahusiano yake yeye kuwa katika hali mbaya. Na kwa mujibu wa Amina Rakeshi anadai ya kwamba ndoa yake ipo katika hali mbaya na hakuna uwezekano wa kuweza kuiokoa. So this time anahitaji talaka yake tu, na huenda Amina akawa tangu hapo awali akawa alihitaji talaka yake, lakini kwa upande wa Alikiba ikawa ni ngumu kumpatia, na ndio maana ameamua kwenda mahakama ya kadhi ya pale Mombasa nchini Kenya. Na unafahamu ya kwamba endapo kama ndoa hii itaishia mahakamani, so huenda kukawa na hatihati ya Alikiba kugawa baadhi ya mali ambazo alichuma ama alitafuta kipindi ambapo alikuwa na mke wake huyu halali kabisa wa ndoa maarufu kama Bi Amina Rakeshi. Na Alikiba kupitia mahakama ya kadhi ya pale Mombasa nchini Kenya imempatia siku 15 Hakikishia kwamba anaitoa hiyo talaka ama anampatia hiyo talaka Bi Amina Rakeshi. Na miongoni mwa watu ambao wametokea kuguswa na hiki ambacho this time kinaendelea kumhusu msanii Alikiba, lakini pia kuihusu ndoa yake ya Alikiba kuwa kwenye mgongano mkubwa na kufikia hatua ya mwisho ambapo huenda wawili hao wakaachana kabisa, ni pamoja na mbea maarufu kutokea hapa Afrika Mashariki, lakini pia mtangazaji kutokea pale Clouds Media Group, I mean CME, maarufu kama Soudy Brown. So Soudy Brown kupitia akaunti yake ya Instagram, of course, amemwomba radhi mke wa Alikiba Bi Amina Rakeshi, akimwita Amina, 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 jifikirie mara tatu na nakuita mara tatu ya kwamba ninakuomba uweze kukaa chini na kusolve matatizo yako na mtu mzima official Alikiba na kuepusha jini mkata kamba ambaye kwa hivi sasa ni kama anainyemelea ndoa hiyo kuweza kuvunjika kabisa. Miongoni mwa vitu ambavyo Soudy Brown amevizungumza ni pamoja na kumtetea mtu mzima official Alikiba kwamba binafsi anampenda sana mke wake Bi Amina Rakeshi, na ndio maana aliamua kumnunulia mjengo ama kumnunulia nyumba pale Mombasa nchini Kenya. So wengi tunafahamu ya kwamba kwa Mombasa ni sehemu ambapo mke wa Alikiba Bi Amina Rakeshi ndo alipozaliwa, na tunafikiria kwamba huenda akawa anaishi kwao, lakini za chini ya carpet Soudy Brown anafunguka na kuweka wazi ya kwamba pale Mombasa nchini Kenya Alikiba alishamnunulia mjengo Bi Amina Rakeshi, so anaishi kwake kabisa na msanii Alikiba. So Soudy Brown anamwomba msamaha mke wa Alikiba amfikirie msanii Alikiba na abadilishe mawazo yake ya kutaka talaka kutoka kwa mtu mzima official Alikiba, na akumbuke kipindi ambapo Alikiba aliamua kufunga ndoa ya gharama kubwa na kuamua ndoa yao kurushwa live kupitia Azam TV. Hivyo ni vitu ambavyo Soudy Brown akipita katika ukurasa wake maalum wa Insta utakuta ameandika waraka kuhusu ndoa hii ya mtu mzima official Alikiba na Bi Amina Rakeshi ambaye kwa sasa anahitaji talaka yake kabisa, awe mtu huru na awe na uhuru wa kuweza kuolewa na mwanaume yoyote. Una maoni gani kuhusu kile ambacho this time kinaendelea kuhusu ndoa ya Alikiba na Bi Amina Rakeshi kutokea pale Mombasa nchini Kenya? Niachie maoni yako hapa chini, amini comment yako katika sehemu ya comment section. Majina yangu naitwa ChrisOfficial_TZ. Usisahau kufollow kwenye kurasa zetu za social network, lakini pia usisahau kutufollow kwa jina moja tu, yani Chrismedia TZ. Bye bye, till next time.